Rofina TV tuko hapa na msanii kwenye Utatisho show ambayo inakuletea wasanii tofauti kutoka pande zote za Kenya. Tuko na msanii ambaye si chipukizi lakini ni gwiji sana, muite Jalamo mwenyewe atuambie ni nani, na tumeona tu akitoa miziki mingi sana. Vipi kaka?
Safi sana bro.
Tuambie unaitwa nani na mbona umepatikana kwenye Rofina TV?
Mi naitwa Joseph Onyango Chieng, lakini Wakenya walinipatia jina mpya ya Onyi Tibim kwa sababu ya nyimbo zangu za Tibim na Matialala. Yes.
Hii mambo na usanii ni vipi ulijikuta ukajipata uko na kipaji ukajua unaweza imba?
Kipaji changu niligundua wakati nilikuwa Diguna tukiwa na my brother Reuben Kigame nikifanya gospel music. Mi ni msanii ambaye ameanza katika sanaa zake na muziki za Injili, gospel music. That was around 2007.
Mbona uliachana na muziki wa Injili ukaamua kwanza kuimba muziki wa dunia?
Sikuachana na muziki za Injili. Unajua muziki ni ajira na Injili ni ministry, yani huduma. Ukifanya muziki za Injili unafanya kumtumikia Mungu, kuserve, lakini muziki zingine ukifanya ni business. Na unajua at the end of the day lazima pia tupate income ili maisha yetu yazidi kusonga, kulipa shughuli, yani daily needs lazima zikuwe, kulipa bills zetu za kila siku.
Tulikuona ulikuwa na kibao ambayo iliweza kushika mikakati sana hapa Kenya, ikashika mikiki hapa Kenya kila mahali. Ilikuwa inaitwa NASA. Ulikuwa umeimbia wale Mheshimiwa Raila Odinga wakiwa na Mudavadi, walikuwa na Mheshimiwa Wetangula, walikuwa principal wengi sana. Je, hii wimbo utunzi wake ulikaa chini ukafikiria namna gani na je ulijua itakuwa hit song?
Sikujua itakuwa hit song. Unajua hizi vitu zote zinafanyika kwa sababu tu ya wakati ukifika. So mi nikifanya wimbo nilifanya tu kwa sababu ya kupenda upendo wangu kati yangu mimi na mzee wetu, baba yetu, Baba Raila Amolo Odinga. Nikasema nimfanyie wimbo na nikafanya wimbo, Wakenya wakaikubali wimbo, ikafanya vizuri na ikatufikisha mahali ambapo ilitufikisha.
Ulilipwa pesa mzuri?
Malipo ambayo nililipwa cannot be compared na nchi yetu ya Kenya. So siwezi nikasema kwamba nilipwa pesa mzuri, lakini kazi ambayo muziki ilifanya ni kubwa kuliko pesa ambayo
Kuna kitu ambacho unaweza angalia ukasema hii wimbo ilinipatia kitu fulani, kile unaweza shika kwa mkono ukione.
Wimbo imenifungulia milango mingi. Saa hii kila mtu anajua Onyi Tibim kila mahali, hata president yetu ya nchi yetu ya Kenya anajua kuna mtu anaitwa Onyi Tibim kila kona. Imenifungulia nini mbali, pia maisha pia iko sawa. Hatuwezi tukakosa chakula ya kukula, hatuwezi tukakosa watoto kwenda shule, hatuwezi tukavaa mavazi mazuri ambayo tunapenda.
Tulikuona ukiimbia ile mrengo tu ingine ambayo siku hizi tunaona ni kama opposition. Ile wakati tuliona kinyang'anyiro ya ubunge ambao walikuwa wanataka kuweza ku replace mheshimiwa ambaye aliyetuacha wa Kibra. Tuliona ukiweza kuimbia ile mrengo ingine, ilikuwaje? Kwa wale wafuasi wa mrengo ya NASA hiyo wakati walikuchukulia kivipi?
Kwanza urafiki ilikuwa kati yangu na Mariga. Mariga is my personal friend na pia ni kijana mwenzangu, so mi si kuimba kwa sababu ya kwamba ninaimba kwa the team yenye alikuwa. Mi niliimbia rafiki yangu kama Mariga, sio kama ile team ilikuwa. Lakini wakati niligundua kwamba yeye alikuwa timu Tangatanga, ndo nilijiondoa kwa sababu hatuwezi changanya nchi yetu ya Kenya.
Kwa wakati huu ukiitwa na mheshimiwa wa ile mrengo ingine ya Tangatanga ambayo mwenyewe umesema kwenye Rofina TV hautaweza kwenda kumtungia wimbo.
Mimi damu yangu ukikata ni Raila Amolo Odinga. Nywele yangu ni Raila, vazi yangu ni Raila, mi akili yangu nalala nafikiria Raila, nikiamuka nafikiria Raila. Kwa hivyo mahali penye Raila hayupo siwezi.
Mariga alikulipa pesa ngapi?
Mariga alinipatia kitu kadogo tu kama kijana. So unajua pia Mariga bado hana kakitu ya kutosha.
Tunamwelewa ni gwiji, mchezaji wa mpira bana, huko nje amekuja na miela bana.
Ni kweli, lakini sasa kulingana na ile game tunacheza ndio nikisema hana ya kutosha, yani inamaanisha ukikompare na mahali penye niko.
Na wakati huu nimeona umetunga wimbo ya ukimsifu sana Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na tumeona kuna mwingine pia anaitwa Ngati kwa upande wenye Azimio la Umoja amejibwaga. Tumeona pia nani Kagura amejibwaga. Vipi kwa watu watatu ukaona unaweza imbia Tim Wanyonyi? Nini ambacho uliona Tim Wanyonyi ako nacho kuliko wale wengine?
Tuko na nyumba yetu moja inaitwa Azimio la Umoja. Hawa watu wote ni watu wa Azimio. Kwa hivyo tunaweza fanya kazi na wao tu. Hata Kagure ni rafiki yangu, tuna communicate na yeye kila siku. Wanyonyi ni rafiki yangu, Ngati.
Is a friend of mine. Ni venye tu ya Wanyonyi ndio imeshatoka, lakini hawa watu wote tunawafanyia kazi kwa sababu muziki ni kazi.
Nilikuona kama umetunga wimbo umefanya umeshirikiana na mwanadada mwingine kutoka Mount Kenya, simkumbuki jina vizuri, sifahamu, lakini niliona kama ni vipi mlikaa chini mkaenda studio, nini kilikufanya ukaona mnaweza fanya collab kwa pamoja?
Wakati Raila alifanya handshake na baba yetu Raila na wakati baba yetu Raila Amolo Odinga alifanya handshake na Uhuru Kenyatta, tulisema kwamba sisi pia kama wasanii tu emphasize, tukasukuma pia kuweza kufikisha hiyo message ya umoja ya Wakenya. Ndio tukakuja mimi msanii kutoka Ujaluoni na dada yetu Wanja kutoka Kikuyuni, tukafanya wimbo moja ilikuwa inaitwa Inawezekana. Yes, hiyo nia yetu ilikuwa ya ku emphasize what our leaders are doing kuleta Kenya pamoja.
Unakubaliana na mafans kuna Illuminati?
Illuminati sijui kama wapo kwa sababu sijakutana na hata mmoja, lakini nawaona kwenye social media kwamba wapo. I don't know kama wana exist, lakini kama wana exist sijui wanaishi wapi. Mimi kama Onyi Tibim sijawahi kutana nao.
Wakikuita utaenda ama utakataa?
Sijui wataniita kwa shughuli gani, kama wako na show, kama wanaita kuenda kuperform na wamekubaliana na sheria zangu sawa, lakini kama ni mambo zao za kishetani I don't think, 'cause mimi ni mtu ambaye ameweka msingi yake ya muziki katika Mungu.
Nashukuru sana kuzungumza na kwenye Rofina TV. Ningependa utazame ile kamera tushike mkono uambie mafans wako.
Kabla sijasema hivyo, ningependa pia kuambia Wakenya kwamba sahi subscribe their YouTube channels na kila mahali pa social media.